Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Agnes Tongori, natokea mkoa wa Geita, mji mdogo wa Katoro.
Oh.
Nilipata matatizo ya kifua na moyo toka mwaka 2021.
Ndio.
Mapigo ya moyo yanaenda kasi mpaka mwili unatetemeka na hewa haitaki kupita. Nilifanyiwa matibabu, lakini baadaye nikaambiwa kwenda kufanyiwa uchunguzi wa kifua na moyo. Kifua ikaonesha mapafu upande wa kulia kuna uvimbe inazuia hewa kupita. Kwa hiyo kifua upande huu wa kulia ime collapse. Nikaambiwa niende nikatwe nyama ile kwenye uvimbe, waangalie kama nimepata kansa, nifanyiwe matibabu hayo, na kama sio kansa basi nifanyiwe operesheni ya kifua kutoa ule uvimbe. Kabla sijafanyiwa hicho kipimo, mama yangu na ndugu zangu wako Marekani wakaniambia mtumishi wa Mungu anakuja Mwanza, Elibariki Sumbe kutoka Arusha. Subiri kwanza uende kwenye maombi ndio utaenda kwenye hicho kipimo. Nilipofika kwenye mkutano mwezi wa 5 tarehe 5 hapa uwanja wa Furahisha.
Ile ilikuwa mwaka huu mwezi wa 5.
Ndio.
Sawa.
Nilikuwa na kikohozi kile cha, yani nakohoa ni masaa yote na hewa ipiti, nina kichomi siwezi kulala. Lakini nilivyokuja kwenye maombi hapa kile kikohozi kilikata.
Kiliisha.
Ndio. Baada ya pale nikaja Arusha tena kwenye semina mwezi wa 10.
Ndio.
Baada ya ile semina na mwili umepata nguvu, kikohozi kimeisha kabisa. Nilikuwa na shida nyingine ambayo chakula kikiingia tumboni, kichwa kinanigonga, moyo unakwenda kasi, ninawashwa mwili wote mpaka ndani ya mikono, mpaka chini ya miguu inawasha. Mwili unapata jasho kama nimemwagiwa maji. Kwa sasa hivi naweza kula bila kupata hiyo shida.
Yesu amekuponya.
Yesu ameniponya.
Mungu akubariki sana mama, asante sana.
Na macho yalikuwa yawezi kusoma Biblia.
Ndio.
Wakati nimekuja kwenye mkutano Arusha, kwa sasa hivi ninasoma.
Sasa hivi unasoma.
Ndio, namshukuru.
Nani kakufanyia hayo yote?
Yesu ameniponya.
Yesu Kristo amekuponya.
Amen.
Jamani, mpeni Yesu makofi. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Alice Benjamin, natokea Musoma. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kukojoa kitandani, lakini namshukuru Mungu, tangu nilivyokanyaga hii madhabahu nimepokea uponyaji mkubwa. Mungu amenitendea mema, sasa hivi sikojoi.
Sasa hivi ukojoi tena kitandani?
Ndio.
Oh, unalala vizuri?
Ndio.
Wamwendea Yesu kwako safiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Ninakubariki maisha yako, nabariki masomo yako, ukawe na miaka mitimilifu na ya mafanikio katika vizazi vyenu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pe Yesu makofi.
Mimi naitwa Petro Stefano Maharage, ni mwenyeji wa Shinyanga.
Ndio.
Namshukuru Mungu maana amenifungua uchumi. Uchumi wangu mimi baba.
Ndio.
Hapo nyuma nilikuwa kila nikifanya chochote akiendi. Kila nikifanya chochote akiendi.
Oh.
Kwenye sehemu ya utukufu ambayo ilifanyika mwezi wa kwanza tarehe 26, baba ulisema mnaenda kumiliki, mnaenda kufanikiwa.
Ndio.
Kuanzia pale baba ulikuwa kama umeniwashia moto.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mungu aliponiambia ni semina ya utukufu wangu, hasemi kitu kimoja, kuna vitu anaviachilia, ndipo utakwenda kumiliki na kutawala.
Ndio maana akasema watu wengi wanapitishiwa baraka kwenye mikono, ni kama unanyang'anywa. Yaani zikifika tu mahali pap, shida inatokea hapa, inatokea pale, inatokea hapa, inachukuliwa. Kama unafanya kazi, mshahara wako ni mzuri, ndugu zako naona wote wanakuangalia hivi. Ukipata tu namna hiyo unasikia tukio la mgonjwa na hivi huku na mwingine huku, mwingine amekamatwa, mwingine ameumia, mwingine hivi, vifedha vyako vyote vinaenda. Ujue unabarikiwa, lakini kuna roho inayezuia usimiliki na kutawala. Utapewa kumiliki na kutawala.
Ushuhuda unaendelea.
Mwaka huu sijawahi kufanya biashara tokea nizaliwe kama mwaka huu.
Ni kama umewashiwa moto. Mpe Yesu makofi kama hakuna wivu. Wow.
Wakati nakuja baba, nilikuwa ni wakala wa Coca-Cola tu.
Ndio. Oh.
Lakini mpaka sasa hivi na maduka zaidi ya manne.
Zaidi ya manne.
Zaidi ya manne.
Wow. Hongera sana.
Nilipotoka kule baba, kitu ambacho nilikuja nikakaa nikaona kama kulikuwa na nyoka ambaye alikuwa amenifunga.
Ndio.
Baada kama ya siku tatu tu baada ya kutoka kwenye sehemu ya utukufu, nikamwona nyoka mkubwa sana ambaye alikuwa ameniviringisha, mweusi, akaanza kutoka kwenye mwili wangu. Atoka kwenye mwili wangu eti nikachukua kama mti nikawa kama nampiga, anaenda tu mpaka akapotea.
Mpaka akapotea.
Mpaka akapotea.
Kutoka hapo mabadiliko yakatokea.
Kutoka pale baba, mabadiliko yakatokea makubwa sana. Jambo jingine baba la kuongeza ni kwenye hii semina ambayo imefanyika Arusha, maana nilikuwepo.
Ndio.
Nilipotoka kule nambariki Mungu, nimejenga guest ya vyumba 13 mpaka sasa hivi, jambo ambalo sikuwa nalo,
Pe Yesu makofi kabisa.
ambao mpaka inaenda kukamilika itakuwa takriban na milioni 70.
Nani amefanya hivyo? Nani amefanya hivi vitu?
Mungu amefanya.
Naomba neema ya Mungu ikawe pamoja na wewe. Hebu sema amina kama unanielewa.
Elizabeth Bugado, ninatoka Katoro ya Geita.
Karibu mama.
Asante.
Ndio.
Nasimama hapa mbele ya mtumishi na mbele ya kanisa.
Ndio.
Natoa shukurani kwa sababu nalikuwa mgonjwa wa miaka 18.
Oh.
Ninahangaika.
Miaka 18.
18 nilikuwa silali.
Mwili unauma.
Unauma mno, kugaikwa hivi shida, kufanya hivi hivi shida, alafu moyo unapiga.
Oh.
Ukiwa unalala kama watu wanatwanga. King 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 Moyo unatwanga.
Kwenye moyo.
Ukienda kupimwa hospitali wanakuambia leo ndio pressure inapanda sana.
Oh.
Unakunywa dawa ya pressure, pressure ndio haiponi. Nashika ngazi ya kusema kwamba nikaenda kupimwa, wakaniambia kwamba damu yako ina mafuta.
Damu ina mafuta.
Wakanipa dawa ya mafuta.
Ndio.
Nikawa na meza vidonge, miguu zikavimba.
Oh. Sasa imekuwaje? Maana mateso yote haya madaktari naye wamehangaika ili kukosa.
Mavidonge nikayaacha.
Ukayaacha.
Nikakaa hivyo hivyo.
Haya.
Sasa mtoto wangu akaniambia, mtoto wa Dodoma, kuna mtumishi mmoja anakuja huko Mwanza.
Ndio.
Utaenda? Haya, nitaenda. Ndio maana nalikuja hapa. Nilipokuja hapa, siku ninayofika hapa, wewe uliposimama kuomba ukasema kuna mama mmoja
Ndio. Ndio.
anaumwa pressure alafu na miguu zinaumia umu. Ukawa unajipiga wewe mwenyewe.
Nikawa najipiga kuonyesha mahali unakoumwa.
Ndio. Sasa ndio nalikuwa mimi.
Ndio ilikuwa ni wewe.
Sasa mwili wote huu ulikuwa ukasema mwili wote unakwisha gandamizwa. Ndio mimi.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kuna mtu anasikia kama kukandamizwa. Unajaribu wakati mwingine hata kufanya zoezi ni kama umekandamizwa, mwili umekandamizwa. Saa nyingine unafanya hivi, unajifanya hivi, lakini mwili umekandamizwa. Kila aliyekushikilia, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe ulioshikilia mwili huu, mateso ya kulogwa, ukawa na pressure, na haribu hiyo nguvu ya pressure, na haribu mkandamizo kwenye damu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ushuhuda unaendelea.
Sasa baada ya maombi hayo nini imetokea?
Lakini sasa nalala vizuri na moyo haupigi, niko salama.
Kama mtoto. Moyo haupigi, hauko salama. Hongera. Miaka 18 mamangu ukiteseka.
Nateseka mno, nakwisha kateseka, makanisa nakwisha kayamaliza.
Hata kwa waganga nashindwa naenda. Fanye nini?
Ni furaha iliyoje. Tangu enzi rais wetu mstaafu Kikwete anasema alianza kuugua mpaka jana amekuja hapa akapona. Yesu ni mzuri. Tumemlipa nini Yesu jamani? Si tumpe asante tu hata ya makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Sofia Musa, nimetokea Kahama, kijiji kimoja kinaitwa Mwakata.
Sawa.
Mimi ninamshukuru Mungu ambayo Mungu amenitendea. Nimefika mahali hapa siku ya jana, ninaumwa kichwa kwa upande mpaka kwenye bega. Sasa nina miaka 7 ninasumbuliwa na mikono kuumwa. Chanzo nilianza kuumwa mkono kama nimeumwa mwinge. Ninapoumwa ile, yani maji yanaanza kutoka kwenye mkono, halafu mikono inavimba. Halafu ikaendelea kuuma hivyo hivyo mpaka na mishipa inauma.
Ilikuwa inauma yote. Mkono moja au mikono yote?
Mikono yote. Mikono yote. Halafu Kama mtu ameumwa na nge, halafu inaanza kutoa maji maji.
Kama mtu ameumwa na nge. Kwa miaka mingapi?
Na miaka 7.
Oh.
Hata kufanya kazi, hata ukifika kwenye shamba, yani unaanza kuumwa, hata kufanya kazi unashindwa. Mkono wangu wa kushoto nikaandikwa alama kama nikachorwa alama hivi, lakini siku ya jana nilipoombewa nimelala, yani mwili umetulia, hata ule mchoro unaanza kuisha. Ninamshukuru. Nilienda kwenye kipimo, nikaenda kupimwa, nikaambiwa kwamba mifupa mafuta imemaliza, inazidi kujisaka kwenye mabega, halafu ikianza kuuma kuvaa huwezi mpaka unavikwa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wake, ataendelea kuniponya hata miguu. Nilikuwa inavimba miguu, lakini namshukuru Mungu leo nimelala, yani miguu hata haivimbi.
Asante sana mama, Mungu akubariki na hali hiyo haitatokea tena, na miguu yako ni mizima. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Regina Masunga, nimetokea Bariadi Simiyu. Nimekuja hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makubwa aliyonitendea katika maisha yangu. Nilipata ajali mwaka 2021 tarehe 15 mwezi wa 5, nikavunjika huu mguu mara mbili, mguu wa mkono wangu wa kulia.
Ajali ya gari, ya pikipiki?
Ajali ya pikipiki.
Pole.
Nilivyopata ile ajali nikaenda hospitalini wakanitibu, lakini mguu uliendelea kuvimba sana kwa sababu waliweka vyuma ndani kwenye goti hapa, yani goti liliharibika, wakaweka vyuma, wakapanga vyuma. Baadaye nikarudi nyumbani. Kabla sijarudi nyumbani, nilivyoagwa nikaona mguu wangu kwenye ulimwengu wa roho, nikaona kama nimetembea. Wakati ninatembea kwenye ndoto nikaona mtu amesimama mbele yangu anachora mstari. Ninaendelea kutembea, nilivyofika pale eneo ambalo alikuwa amechora mstari nikaanza kuponyea, nikasema Mungu nisaidie, lazima nivuke huu mstari. Baadaye nikarudi nyumbani. Mguu ulianza kuvimba, ndugu zangu wakawa wamenungunika sana, wananishauri kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wakasema kwamba kama hautakubali kwenda kwa waganga wa kienyeji sisi tutakuacha. Nani atakubali kukaa pamoja na wewe hapa siku zote anakuhudumia? Nikawaambia, nyie mkiniacha nina ndugu zangu wengi, ukoo wa Yesu ni mkubwa. Na kwa kweli walinitelekeza, lakini Mungu alifanya njia akanitoa mahali pale nyumbani, nikapelekwa kwa mtumishi wa Mungu Bariadi, ndiye aliyenilea. Hapo nilikutana na Mungu akaanza kunifundisha masuala ya imani, lakini baadaye akawa amenionyesha kwenye mtandao wa YouTube, nikamwona baba. Baada ya kumwona nikawa na shauku sana ya kutamani kufika kwake ili nimuone. Baadaye Mungu akanionyesha kwenye ulimwengu wa roho mchungaji baba ananiombea, ameushika huu mguu wangu. Wakati ameushika ule mguu nikaona ndani ile misuli yangu ilikuwa imesinyaa, yani imesimama, haifanyi kazi, mishipa ya damu. Wakati ameushika ule mguu kwenye ndoto nikaona damu zimeanza kutembea, mguu umeanza kupona. Basi Mungu alinipa kibali mwaka jana kwenda King'ori, kwenye mkutano wa King'ori. Baba wakati anaendelea kuhubiri alitamka neno moja kwamba kuna mtu ana mguu amepata ajali, anaumwa mguu wake wa kulia, kwenye goti una shida, Mungu amemponya. Nilidaka lile neno.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kuna mtu ana shida ya mguu wake wa kulia. Mguu wako na shida, kama umevunjika, kama una ulemavu, lakini naona mguu wako wa kulia. Kwa jina la Yesu Kristo naamuru kutoka sasa, mifupa kaa sawa, mishipa kaa sawa, nyama za goti zikaa sawa. Achilia! Nasema achilia. Nasema kwa jina la Yesu.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa kweli moyo wangu kuanzia siku hiyo nikawa na amani sana, yani nikawa na amani japo kwa mguu ulikuwa umevimba na ndani kuna vyuma. Nilisimama mwenyewe nikavunja ufahamu wa kibinadamu kwamba mimi sina chuma, sina chochote. Nilikuwa siwezi kusimama na Arusha nilienda na magongo, nilitupa magongo nikaanza kutembea. Siku ya kwanza nitembea kilomita 1, mpaka sasa hivi natembea, yani ninatembea. Nilikuwa siwezi kutembea, maana yake Mungu ameniponya, sina yani sina chuma.
Mpe Yesu makofi ya kilo.
Wangu umeshapona. Bwana
Amen, amen, amen. Mama, Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napenda kumshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Kaindo Kabashi. Mimi natoka Kongo Beni. Nilifika kavuka Yordani mwezi wa 8 mwaka jana. Mtumishi akituambia kama tunataka kuishi na kubarikiwa tusamehe. Nilifika vuka Yordani na mimi nabeba mizigo mizito. Yaani na niko muvita ya hatari. Sasa na nimebeba watu muroho. Makati mtumishi alikuwa ananiambia tusamehe. Nikiangalia mizigo na venye watu washa nifanzia, mtumishi akasema tusiangalie aibu yenyewe wanadamu wametufanzia, tusamehe kisha Mungu atajishughulisha. Basi nikitoka pale niko naambia Mungu aniwezeshe. Na Mungu aliniwezesha nikaweza kusamehe. Uchumi yangu ulikuwa imeshafungiwa, kila kitu kimeharibika. Lakini makati nilishukisha mizigo ya wale watu muroho, kazi zimeanza fungulikana. Nilikuwa hata nikishika pesa kumkono haziwezi ikala, yani hata 10,000 hata elfu ngapi, pesa yote nasambaratika. Kwa sasa Mungu avuka Yordan niko nanitendea mema, niko napakiza mzigo, mimi napata kapesa kidogo kumkono, mimi nashukuru Mungu.
Ndio.
Shukrani ya pili, nilikuya kutoka Kongo, niko nasikia mule ndani humu mkiuno mko na niluma.
Ndio.
Yaani nikishimama mkitanda, ninaomba yani nikazane kabisa kushimama.
Sawa.
Lakini makati nilitoka Kongo nilianza pitia Arusha, nikasema nianze fika kumadhabahu kwenye niliponea. Nikifika Arusha Jumapili, maka tulilombea tena watu ba viuno huku kunyonga huku, nikisikia maumivu inapunguka. Na roho ilikuwa inanipiga mbio mbio. Ilikuwa siku naweza kukula, nikikula mimi nasikia roho inavimba, furaha kabisa haikukua. Kwa sasa niko mzima na mimi
Kwa sasa uko mzima. Unamshukuru Yesu aliyekuponya.
nashukuru Mungu.
Mpe Yesu makofi kabisa. Wow. Mama, asante sana. Mungu akutunze sana. Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Henage Nihondia, ninatokea Mwanza. Nilikuwa na tatizo la afya ya akili tangu 2017 na nilipata mwathiriko kutoka kwenye madhabahu za kinabii. Lakini namshukuru Mungu, toka nimekuwa nikifuatilia kwenye mtandao, nimekuwa nikifunguliwa kila itwapo leo. Kilichonishangaza zaidi na kumwogopa Mungu, jana nimefunguliwa hapa, nimelala vizuri na nina miezi 5 sijachoma sindano. Nilikuwa siwezi kuishi bila sindano. Maisha yangu yanategemea sindano na afya ya akili.
Ulikuwa na shida ya akili. Afya ya akili.
Ndio baba.
Hebu fafanua.
Nilipata matatizo ya wanaita psychiatric.
Okay.
Afya ya akili.
Ndio.
Na nimesema chanzo chake nilipata kwenye madhabahu za kinabii.
Unapataje kwenye madhabahu ya kinabii chanzo?
Nilizini na mtumishi. Nilipozini tu nikatoboa siri, ndipo nikaanza kuumwa kichwa kichaa.
Kwa nini ulikubali kwenda kuzini na mtumishi?
Nilikataa, lakini nilikuta amenifanyia kwa nguvu, akanifanya hivi kwa nguvu zake.
Kama upako.
Kama upako nikaanguka. Niligombana naye kule chumbani ndani ya nusu saa.
Umeenda kanisani kwake?
Nilienda kanisani kwake.
Au yeye alikuja nyumbani kwako?
Nilienda kanisani kwake. Nilipofika kanisani kwa ajili ya kupata huduma, nilikuwa na matatizo baba.
kwa ajili ya kupata huduma za kiroho. Mkiwa wawili au kanisani kwa jumla?
Nilikuwa ameniita kwenye ofisi yake ambayo huko kuna chumba.
Kwa hiyo ili kumueleza shida yako,
ili akaniita rasmi niende nyumbani kwake.
Ukafika.
Nikafika.
Twende.
Nikijua naitwa na mtumishi kwa habari ya mambo ya utumishi.
Sawa kabisa.
Kwa sababu alisema aliona utumishi ndani yangu. Kwa hiyo anataka anikuze, anisaidie nikue. Badala yake akanifanyia upako nikaanguka.
Pu.
Pu, nilipoanguka ndo akanifanyia uzinzi.
Hapo hapo.
Hapo hapo. Nililalamika sana.
Kwani unafanya hivi?
Ndio.
Akajibuje?
Hakusema chochote.
Hivi utumishi gani huo? Hawa ndio wale walaaniwa, utawaona tena Mwanza. Kwa hiyo ndio kawa na shida ya afya ya akili.
Ni Arusha hilo tukio lilitokea baba.
Arusha?
Ndio.
Kwa hiyo ukawa rejected kwa jambo hilo.
Nikawa na tatizo lililotokea hapo nilipotoboa siri kwa mama yangu, ndo nikaanza kuumwa kichwa cha afya ya akili.
Oh. Kwa hiyo imekuwaje sasa?
Imeniletea mazingira magumu kazini kwangu, nilifukuzwa hadi kazi, nikajikuta nimeanza kazi upya, watoto wangu wakaingia kwenye uchumi ukawa ni mgumu, ndoa ikavurugika, familia ikasambaratika, lakini toka nilipoanza kukufuatilia nimeanza kuona mabadiliko kwenye familia yangu.
Amen. Kwa hiyo unaposhuhudia sasa ufahamu wako umerudi vizuri.
Ufahamu wangu umerudi vizuri na situmii dawa. Na hata huyu mtoto wangu wa kiume alianza kupata matatizo ya kuota chuchu.
Ndio. Huyu Huyu mkubwa wa kaka?
Huyu wa kiume. Huyu mkubwa. Huyu ni utundu uliopitiliza.
Huyu ni utundu uliopitiliza. Kwa hiyo baada ya matatizo hayo mtoto wako naye akaanza kupata Haka ka kijana.
Akaanza kuota chuchu. Haka ka kijana. Nimebidi nimhamishe shule karibia 2 kwa sababu anakosa amani shuleni na anamsumbua wenzake.
Chuchu zinaonekana kabisa mtoto wa kike.
Kabisa Zinaonekana kama mtoto wa kike wa darasa la 5. Lakini tokea nimekufuatilia zimeacha kuendelea kukua.
Tangu umetufuatilia zimeacha.
Toka nimeanza kufuatilia zimeacha kukua.
Watumishi wa namna hiyo hawana nafasi tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo mami, unamshukuru Mungu.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kwenye familia yangu. Hivi ninavyozungumza hata familia yangu imeungana tena.
Imeungana tena.
Ndio.
Oh. Mungu akubariki sana mami.
Amina baba.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Kwanza ujaribu kufikiri. Ingekuwa mtu mwingine asingesema mambo hayo. Ni kweli si kweli? Angenyamazia kwa sababu mtumishi amefanya ujinga huo, angenyamaza tu. Ikawa inamuumiza. Lakini akapiga kelele pamoja na hayo, hakujali aibu. Ndio maana Mungu amemtetea. Ama ukapata kibali kikubwa kwenye familia yako, kwa mume wako, kwa jina la Yesu Kristo. Na kila walichokusudia aibu kwako irudi kwao katika nguvu ya jina la Yesu. Natamka heshima na baraka kwenye maisha yako na familia yako na mume wako na uzao wao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwe sana. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Msaidie kumuinua.